Hivi karibuni kulianza kujitokeza tabia za uporaji wa pikipiki kwa madereva ambao wanafanya shughuli za usafirishaji abiria wilaya ya Songea. Baada ya matukio hayo kutokea, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma liliendesha operesheni kali ya kuwasaka wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo, na ilipofikia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025 huko maeneo ya Lisbon, manispaa ya Songea, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja kati ya watatu waliokuwa wakitafutwa kuhusiana na matukio ya wizi wa pikipiki ambayo majina yake yamehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi, akiwa na pikipiki moja aina ya Haojue yenye namba za usajili MC 201 EMY, mali idhaniwayo kuwa ya wizi. Aidha, baada ya mahojiano makali, mtuhumiwa huyo alikiri kuhusika na baadhi ya matukio hayo ya wizi na kuonyesha pikipiki nyingine 4 ambazo waliziba na kwenda kuziuza wilaya ya Namtumbo. Kati ya pikipiki hizo 5, 2 zimetambuliwa na wamiliki na taratibu za kuwakabidhi wenye mali hiyo zinaendelea. Juhudi za kuwatafuta washirika wenzake zinaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani.